Yo, what's good people, kama kawa kama dawa, it's a boy DJ Ostar. So unajua tena tuko hood survey manze, umecheki vya tumekuja kuja machom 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 machom, eh? Sasa tumepata na hood fulani huku Shieko na tuko na bazeng bazeng. Nataka tupige hii story kidogo ya Kenya, unajua huyu ama vipi?
Yeah.
Si ujipige ka intro hivi watu wajue pia tunabonga na nani.
Introduction yangu mi naitwa Nur. Nilianza ngoma 1969.
19?
69.
Ehe.
Nilipiga ngoma 69.
Ehe.
Nilianzia ngoma
Yaani ilikuwa ni 6 years after independence.
yeah. Nilianza ngoma wakati hizo kuna Alliance Night Club, Arcadia, hizo mimi nafikiria mzijui.
Aha. Hizo hata nasikia ni story.
Na Starlight Night Club. Unaona pale iko Integrity, ndio ilikuwa kuna Starlight Night Club. Hiyo ndio club ilikuwa inavuma sana Nairobi, na kuna Arcadia, mabendi zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Aha.
Sasa mimi marehemu Mwina Juma wa Nairobi Matata ndio alinifundisha kuimba. Sasa tuko kwa bendi yetu inaitwa Super Mambo Jazz 69.
Super Mambo Jazz 69. Aha.
Ule mtu Mungu amrehemu alikuwa producer wakati huo, alikuwa Oloch Kanindo.
Aha.
Alikuwa anafanya wakati hizo ni za disc, hizi ma disc, hizi za black, hizi za black.
Yeah. Zile za black ama hizi za kawaida, zile vinyls. Eh, eh.
Oloch Kanindo ndio alikuwa producer.
Aha.
Alafu ndio yeye ndio alitufanya tukaanza kujulikana kwa mziki.
Aha.
Ndio tukitoa hizi kina oh, Matinda Matinda bolingo na motema auma e Gor Mahia chege. Alafu tukatoa hizo zingine kina naenda naenda e nakutani wangu wa yuko redio yetu ya Kenya yatangaza hani wangu wamepotea.
Niulize hizo mziki tunaweza pata?
Niuliza tu. Pengine uende Bonanza na Shankar Das na Hassanans.
Ehe. Ehe.
Huko ndio hizo ngoma hii area ya Luthuli, pale Bonanza hizo santuri ziko.
Tutazipata wapi sasa hizo area unatuambia? Ehe. Ehe. Ah.
Nimecheza na bendi nyingi sana, nilikuwa na Maroon Commandos kwanza.
Eh.
Nikaenda Maroon walikuwa wakati huo wanapiga Bamboo Night Club hapo Nyamakima. Ilikuwa hiyo club mpaka leo hata iko inaitwa Bamboo.
Bambu.
Bamboo Night Club. Mimi nimelelewa hapo Luthuli.
Eh.
Nimelelewa hapo Luthuli, huwezi nidanganya.
Wewe kwanza mtani wapi kwanza penye ulitoka ndio ufike Nairobi kwanza? Acha turudi nyuma, tuanze nyuma.
Tukirudi nyuma, wazazi kutoka ile Second World War tu kutoka Ethiopia wakaja Kenya.
Ehe. Aha. Also wewe ni kutoka Ethiopia.
Kutoka Ethiopia, mimi ni Mborana kutoka Ethiopia, lakini sasa kuzaliwa nimezaliwa Kenya.
Aha. Hiyo ni mwaka gani?
1951.
1951.
Yeah.
Sasa hata mama wakipigana unatupiga hiyo story.
Ilikuwa iko ilikuwa hiyo vita ya Mau Mau yote, si watu wengi wanajua.
Unatupiga. Ehe. Eh. Eh.
Pumwani ilikuwa iko mlango mbili, moja unaingilia hapa pale ya California na ingine ile mlango ingine huwezi toka naye pale kwa posta.
Eh. Ehe. Ehe.
Unaona pale ofisi inaitwa Solidarity, yeah?
Solidarity, eh. Eh.
Si watu wengi wanajua, ukimuuliza watu wengi ile ofisi pale hapo Pumwani, kwa nini ofisi inaitwa Solidarity, they don't know.
By the way, hata mimi siwezi jua.
Hata huwezi jua ile ofisi hiyo Solidarity hiyo karibu na hiyo ni hapa pale Wahindi wanachomwa hiyo nyumba kubwa hiyo Solidarity ilikuwa ofisi ya Tom Mboya.
Eh. Aha. Eh.
Umenielewa sasa?
Nakuelewa.
Na Tom Mboya alikuwa anaishi Ziwani,
Aha. Hapa ziwa.
anaishi Ziwa.
Aha.
Tom Mboya alikuwa mwanamuziki, alikuwa mwimbaji.
Aha.
Leo nikwambie kitu,
Sasa hiyo ndio story pia hatujui.
amujui, haijulikani, hata rais nafikiri hajui. Tom Mboya alikuwa mwanamuziki, ilikuwa bendi yao inaitwa African Success.
African Success, unasikia my brother.
Bendi ya Tom Mboya alikuwa mwimbaji, walikuwa wanavaa hiyo wakati hiyo fashion za nguo ni suruali ya black na shati ya white.
Aha.
Sasa ule mtu alianza kufanya tujulikane ni Oloch Kanindo. Tom Mboya alikuwa mwanamuziki. Na Kenyatta alikuwa plumber Pumwani, anatembea na baiskeli akitengeneza zile mfereji za Pumwani za hall.
Sasa before waamue kiumane kiumane.
Ndio sasa hata Kenyatta ikakuwa wakati hiyo ilikuwa si watu wengi wanajua. Unaona hii kitabu inaandikwa The Mau Mau of Kenya.
Aha.
Si watu wengi kuuliza pale jamaa anakalishwa chini kwenye sing'enge ni wapi hapo?
Mhm. Mhm.
Hata unaweza jua hapo ni wapi?
Siwezi jua hapo ni wapi.
Hapo ni pale imejengwa high rise. Hapa Pumwani ukitoka na California iko na hapo hii high rise iko hapo.
Ehe. Phone eh.
Hapo ndio ilikuwa kambi ya British. Mama walikuwa kiletwa wanakalishwa hapo chini kwa sing'enge.
Ehe.
Ilikuwa kuna nyumba za white zile za round.
Za round hivi.
Na maaskari wa British.
Aha.
Pia Idi Amin was a soldier in Kenya.
Mhm.
Idi Amin alikuwa third battalion Nakuru pali sasa milingi ya third tulipotoroka Maroon. Third nikajoin 1972 Nanyuki.
Eka pause, eka pause, eka pause. Eka pause.
Kwanza hapo hiyo ni story nyingine tena.
Huyu jamaa kwanza jua kitu moja je.
Sorry.
Kwanza tumeanza akiwa msanii, sahii bado tena tunapata nako kwa je.
Eh, ako kwa jeshi.
Ako bala inaitwa ji? Balato na umesema ni battalion.
Battalion. Yeah, nilikuwa third battalion.
Battalion eh. Bana jua tena tunapata hapo. Sasa mimi nataka nimweke pause kwanza kidogo, sio?
Yeah.
Nataka tuelezee kwanza. Nyinyi mmetoka Ethiopia, sawa? Tuende mdogo sasa.
Yeah.
Mkaingia Kenya.
Kaingia Kenya.
Kenya mliingia wapi?
Kenya wa Borana wengi
Mlikaa wapi? Aha.
unajua po California.
Mhm.
Si unaona hii pale jengwa kambi ya Air Force pale kwa kona.
Kwa kona hivi.
Hapo ndio ilikuwa inaitwa kwa Waborana.
Aha.
Si unaona hata mpaka leo kuna miti za zambarau.
Aha. Aha.
Sisi Waborana tulikuwa tunakaa wote pali moja.
Ah.
Sasa ikakuwa hiyo ilikuwa inaitwa Digo.
Ndio maana tuseme hapo majengo unapata Waborana ni wengi.
Wengi.
Hiyo ndio ilikuwa sasa, hiyo ndio sababu actually.
Hiyo ndio ilikuwa station yetu na mpaka Gikomba.
Aha.
Sasa sisi Waborana ilikuwa biashara yetu ni ya kuuza tu hii matamu nini.
Mhm. Eh.
Hata ile wakati watu walikufa ile ma 1967 68 hapo.
Mhm.
Ile pombe ilikuwa ni hii ya spirit ya kuendesha ndege. Sasa watu wanapigaga hiyo, watu wakaaga.
Watu wako waikunywa. Aha. Na bado siku hizi naona bado watu wanaipiga.
Mamaiti zilikuwa nyingi wanaipiga, lakini hiyo ni kitu kama kitu inaendesha ndege, na wewe ukipiga hapa inachoma, inachoma mpaka figo, hiyo itakuua.
Eh. Wewe sasa injini yako ya kichwa sina ina hiyo inakumaliza manze.
Si Waborana. Sasa hiyo ndio ilikuwa nini yetu. Hapo ndio ilikuwa ni kama hapo ndio base yetu ya Waborana.
Aha.
Hata kulikuwa kuna Wabarawa kina nini kina hata naona kuna wengine wanatoka kina Mudhare marehemu kama huyu mwenye alikuwa na sinema Pumwani Mudhiri.
Aha. Mhm. Mhm.
Karibu yani tuseme karibu sasa hapo Pumwani ndio tulikulia, ndio tukaanza kuhama tukaenda town hapo Luthuli.
Ah.
Zamani hata ilikuwa
So nyinyi mlikuwa mnakaa Luthuli?
hapana, tunakaa hapo Digo.
Oh, ni Digo.
Sasa ilipokuwa mambo ya kuvunjwa vunjwa na nini, tukahamia Gikomba.
Ah. Eh. Aha.
Sasa Gikomba hiyo zamani kulikuwa na unajua hii Aurora Bakery hii ya Gikomba.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hapo zamani nikiwa niko na 15 years, 12 9 years, hapo ndio tulikuwa tunapiga job, unapewa 5 bob mshahara
Mhm. Mhm. Hiyo ni mwezi ama siku?
kwa siku.
Oh, 5 bob kwa siku.
Unapigwa 10, sorry, pound.
Pound.
Pound ilikuwa pesa nyingi, ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Pound ilikuwa ni mbao. Ehe. Hiyo nayo ilikuwa do mingi.
Ilikuwa pound ya noti ya Queen, ya Queen ilikuwako,
Ehe. Aha. Ilikuwa ya Queen hata ilikuwa, oh, by the way, back then haikuwa, hatukuwa tumepata nini yetu.
hatujapata yetu.
Eh.
Sasa ndio
So hebu tu show hiyo time ati do zilikuwa zimewekwa picha ya Queen.
Do zilikuwa zina picha ya Queen kwa pande ya shilingi, pande ile nyuma iko picha ya Mount Kenya na simba inatembea aduni.
Mhm. Mhm.
Hii pande nyingine iko crown ya Queen.
Mhm. Ah.
Na si watu wengi wanajua, tunaona zile 10 cents ya zamani yenye shimo, tunaona na pembe mbili, ni vile walituibia mapembe za ndovu wakiuza ng'ambo.
Eh eh. Eh eh. Eh. Sasa ilikuwa represent
Ile kwenye peni iko tunaona kaka iko hata hiyo peni, au ukienda kwa museum utaona hiyo peni zina pembe mbili hivi.
kwenye peni eh. Mhm.
Hizo ni vile wale watu walikuwa na zamani wale maslave ndovu.
Eh.
Zamani tulikuwa tuna ndovu wengi sana, siku hizi hakuna ndovu.
Eh, siku hizi ndovu by the way ni kiasi sana.
Hata ndio mi nilipotoroka jeshi 72, sorry, nilitoroka jeshi 77.
Mhm. Mhm.
Bahati nzuri nikapata kazi ya tour.
Mm.
Kazi ya tour nilipelekwa na brother yangu. Wakati hiyo tour si kama sasa, ma knowledge, masomo, hujui flowers, altitude.
Mm. Ah ah. Eh. Eh.
Nikaambia jamaa, hii kazi naona itakuja kuletelete mambo, Mtu aanze kujijenga.
Mm.
Even sorry kusema vitu kama hizo,
Mm.
iko kazi kadhaa. Hii nguo nimevaa,
Mhm.
mwanamuziki, dereva wa lori,
Mhm. Mhm.
hiyo kazi unatokaga zero.
Usipojichunga kisui ama nini.
Hata kuna kujichunga, hiyo kazi tatu nakwambia ni starehe.
Wasanii starehe by the way. Kwanza siku hizi eh.
Starehe. Starehe. Na tena wakati hiyo maclub, club ziko nyingi, ilikuwa bugi ya mchana.
Aha. Aha. Eh.
Kina marehemu kina Kelly Brown.
Aha.
Ushamsikia ngoma ya Kelly Brown?
Eh. Eh.
Alikuwa alienda kuoa Germany. Alipata plan. Nilicheza na bendi nyingi sana.
Mm.
Nimecheza na kina Kange Brothers, nimecheza na Les Cavaliers, nimecheza na nini?
Eh.
Na Mangelepa.
Unasikia mjamaa amecheza na bendi kubwa kubwa peke yake.
Eh, manze history yani unapata ni wale vile zile zimekuwa renowned yani
Zile bendi kubwa kubwa.
Zile bendi zilikuwa kali kali.
Kenya eh.
Nilikuwa nacheza na Mangelepa, na kuna story nikikupa, nafikiri wale wataona kwenye hii clips
Aha.
wanaweza kukutafuta wewe ama wanitafute mimi.
Eh.
Kuna family ilikuwa inaishi Kaloleni.
Mhm.
Mzee alikuwa ndio family mzima ni wanamuziki. Hiyo story hakuna mtu anajua. Nyanya anapiga drum,
Aha.
msichana wake anapiga nini, rhythm guitar, kijana wake anapiga bass guitar, msichana wake mwingine anapiga keyboard, baba mwenyewe anapiga trumpet, alikuwa anaitwa Sila Gwada.
Mhm.
Sila Gwada.
Sila Gwada aliaga.
Mhm.
Ndio kuna vijana wake wengine, ilikuwa bendi inaitwa Ashantis.
Asantis.
Ushasikia Ashantis?
Ashantis, yeah. Ashantis nilisikia na mabuda waki bonga bonga kitambo.
Na ilienda ng'ambo for good. Yeah, ndio wakitoa hii kina wadhiche mogichego ewadhiche mogedala oye gedala pasiponye meru ajuma winja. Tushasikia hiyo ngoma?
Mhm. Na wazae mazilizopendwa.
Basi hao walikuwa hao ndio walikuwa wanaitwa the Ashantis. Sasa ndio nikakuja na hizi kina Les Cavaliers, ndio tukitoa hizi kina mama na baba walinisia, ewe kijana kuwa mwanangu jione, dunia ina mambo
Mhm. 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 Eh.
We, inaonekana ulikuwa
Eh.
na usiku ya kuigiza.
msanii kweli. Unazipele.
Bana,
Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo.
wajua wanacheza ngoma nilikuwa nasikia mzee wangu akicheza akizicheza. Ina mambo.
Ukiwa nacho leo, marafiki ni wengi sana, wanakusifu wewe kijana mzuri. Pa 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 para pam param pam pam, pam param pam pam,
Mm. Babarara. Eh, eh.
Ndio alafu ndio tena ndio nikakuja kuwa tena na Hodi Boys, ndio tukitoa hizi kina I wanna do and do my thing, it's a feeling for me and you, make it all of the time too, you can do it if I don't.
Eh, big up. Mhm. Eh. Mm, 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 mm. Ulikuwa hadi umepiga na hiyo band?
Don't need to worry my thing. Param, pam, param, pam.
Pere, pere, pe.
Nimecheza na bendi nyingi sana. Kuna wengine walikuwa wanaitwa The Monks.
Ehe.
Alafu kuna wengine walikuwa wanaitwa, hata nimecheza na Samba Mapangala, wakati alikuwa hapa.
Mhm. Eh.
Walienda wako Amerika. Nimecheza na bendi
Ah, Samba Mapangala ninunulie nyama choma.
nilicheza na bendi nyingi sana. Hata tulikuwa na kijana mwingine Mjaluo alikuwa anaitwa Dr. Adam Nyahonde.
Mhm.
Sijui kama iko uhai ama ndio tukitoa hizi kina Mary Dokno Ale Senya Sembo, wakati tuko Super Mambo Jazz. Hata hii nimeamua kwenda misa nikaombewe, shamba nililopewa na baba nikaliuza.
Mhm.
Hiyo yote naye alikuwa anaitwa Amani Lugangilwa, Mtanzania.
Mhm.
Nilicheza na bendi nyingi sana. Sasa nikakuja nikaona life ya mziki
Bado ni
chapa hakuna.
Wakati hiyo club lakini ziko nyingi, lakini pesa hakuna.
Hiyo sasa ndio shida. Hiyo ndio inakuanga shida. Hakuna pesa.
Sasa ndio nikaona haya nikachange, ndio nikapata kazi ya dere ya tour. Na hiyo hii pesa nimejenga na job ya tour.
Ah. Sasa nataka sahii utupe story yenu vile uliingia jeshi.
Yeah.
Ulihapenaje ndio ukaingia jeshi?
Ah, jeshi ni Mungu tu.
Mhm.
Ni Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu kitu tarajii Mungu anakutuma.
Mhm.
Wale wenzangu tulikoko nao kwa night club, Ruazi ya night club, walichukuliwa kwenda jeshi.
Mhm. Mhm.
Sasa kuchukuliwa kwenda jeshi, mi nikasema siendi, nikabakia kuimba club.
Aha. Yeah.
Lakini sasa wakaning'ang'ania, wakamwambia walikuwa na lieutenant wao 1972.
Hiyo ni mwaka gani sasa? 72.
Yeah.
Aha.
Wakaning'ang'ania kweli, wakaniambia bana, wewe ni mwimbaji mzuri, ni club gani unaimba, twende na wewe jeshi.
Mm. Mhm.
Sasa siku ingine niko tu matembezi round hapo Kencom, ni Mungu natoka hapa panaitwa nini, naenda pande ya Kencom, si kuna zebra cross kutoka hapa Ambassador, si kuna pale gari za matri zinapakiwa hizi za Kibera usiku.
Aha. Mhm. Hapo Ambassador hapo hivi. Eh. Eh.
Ukienda na hiyo zinaenda hivyo Kencom.
Mhm.
Ah, nilikuwa nasema acha nipige pige round town. Ilikuwa ni Saturday.
Mhm.
Kaona lori ya jeshi inakuja, nikaona hawa jamaa wanaweza nigonga hapa, wacha niwache kwanza ile lori ipite, mimi niruke zebra crossing.
Mm.
Ah, sasa ile lori ilipopita zebra crossing nikapita nikaangalia nyuma, hiyo genge yangu hiyo ikaniona wale wanamuziki. Ah, walisimamisha lori katikati ya barabara tena na nguvu, watu wanashangaa.
Ukachukuliwa.
Nikaambia mimi siendi, nikauliza mimi naona vyombo mnapiga wapi?
Eh.
Wakaniambia leo tunapiga Kenyatta National Hospital kwa Manasi.
Aha.
Ah, nikaambia mimi nitakuja huko jioni niende nioge nivae nikuje.
Eh.
Wakaniambia hapana, hatukuachi kwanza, sasa wewe ni wetu.
Mhm.
Nikapelekwa na nguvu, hata nikalala huko, tukalala kambi huko army headquarter.
Mhm.
Asubuhi akanipitishia, nikaona familia yangu na madha kina nani, tukaingia Nanyuki.
Mhm.
Kutoka hapo nikaanza jeshi.
Sasa hapo ndo ukapeka training kila kitu.
Training kila kitu ni Mungu.
Eh, eh.
Nikaambia familia yangu naenda jeshi, wakaniambia jeshi nani anakupeleka?
Mhm.
Kaambia hawa jamaa. Kwa nini? Nikaambia sababu ya mziki.
Eh.
Mziki ili nenda
So hata nia yao kubwa ilikuwa uchukuliwe kwa jeshi, ukuwe kwa bandi ya jeshi.
niko kwa bandi ya jeshi sababu mimi ni mwimbaji, wananijua, wanajua mimi ni mwimbaji mzuri.
Ah, nimeelewa. Eh, eh, eh.
Lakini unajua hata kwa jeshi ukiwa boxer poa ama mkimbiaji job utapata, lakini ati sijui ati wewe sijui nini.
Mm. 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 Mhm.
Jeshi wanataka wakimbiaji, maboksa, waimbaji.
Eh, waimbaji. Eh, bora mtu ana talanta.
Lakini na hiyo wakati tukipiga ngoma tunapewa 25 bob.
Mm. Lakini unajua saa pia tena 25 hiyo time ilikuwa pesa mingi.
Yeah, 25 bob ilikuwa mingi, lakini tunakula chakula mkebe hiyo sasa, na tunalala jua lori.
Eh, ilikuwa ehe. Eh, lori. Aya, ya, maisha ilikuwa ngumu.
Mi nikaona ni nzuri.
Maisha ya jeshi iko aje by the way? Unaweza tukuzia juzi juu juu ya nyinyi siri nayo mtobo wangi.
Ni nzuri, unakuwa uko fit, hakuna mtu anakutisha.
Eh, eh, experience ya kwa jeshi kwako, any missions ulienda nini ama?
Ya wakati ile nilipoingia jeshi ndio ilikuwa vita ya shifta ikaenda ikaisha.
Mhm. Mhm.
Wakati ile ilikuwa mashifta wa jamaa zangu, hiyo ndio vita ilikuwa sana north.
Mm.
Sasa hiyo vita mambo ya
Ilikuwanga ni boda yetu na ama ilikuwa
walikuwa wako Kenya kwetu ndani, walikuwa mashifta wanataka sijui kuanzia Isiolo sijui kwenda hivyo sijui nini, lakini hiyo mambo ya shifta nobody knows.
aha, ah, take over. Mhm.
Unaonaga Wabera, hii Wabera Street, ule ndo alikuwa pichi wa kwanza Mborana.
Mhm. Mhm. Wabera.
Wabera aliuawa na mashifta Wabera Street.
Aha.
Alikuwa ni Mborana, walimuua. Ukiangalia life ya jeshi mzuri, uko fit.
Mhm.
Hapa nilikuja nilikaa hapa peke yangu sasa niko na 35 years hapa. Hii nyumba ni ya 35 years. Na hakuna hata nyumba moja alikuwa na hapa ilikuwa imejaa ma common zebra na magazelle na fisi jioni, spotted hyena zimejaa huku zinalia uu.
Ah. Na unajua huku ni Kasarani anabongea Sheko.
Yeah.
Eh, watu wenye mnakaa huku saa hii by the way najua hamjui hapo kulikuwa ni game park.
30 years hapo nyuma kulikuwa kunakaa aje?
Hadi kulikuwa
Hata huko nyuma, hata nyuma huko kuna madereva wenzangu niliweka kwa gari watua, nikaja naye hapa.
eh, eh,
Wakati hapa tunakuuliza Nuru, tunakuja kufanya nini?
Mm.
Kaambia hapa ilikuwa kuna miti moja kubwa sana, nikitoka na gari ng'ambo nikija nikichaka,
Mhm.
nikaja nikapa gari hapa, ngambia hapa ndio nimenunua kutoka pale pale pale. Wakaniambia una wazimu, hii ni Kilimambogo National Park, wewe utafungwa.
Eh,
Una sisi pundamilia hapa. Nikamwambia hata ma spring hare ziko, hata fisi jioni ziko. Hao wakaniambia hapa hata tukipewa bure hatutaki.
hatuishi.
Saizi mimi nasema ningejua hivi, lakini area watu waliuana sana sababu ya viwanja na ile kudanganywa.
Eh, waliwana sana. Aha.
Si unaona kama hii ya Kerema, jamaa alikuwa anapiga ofisi kama bati, plot for sale, certificate, title deed ndio hii nini ngapi 300,000.
Ah, eh. Ikitoka ukipewa natoroka.
Hapo tayari watu wameanza kujiruka manzo ukora.
Eh.
Wale jamaa walitengeneza pesa kukula viwanja huku.
Mm.
Hiyo ofisi hata si wenye viwanja, certificate imechapishwa, title deed size River Road, si title deed ya hiyo shamba. Wewe unaambiwa ngapi hii nataka 30 by nini 350. Lete, unaambiwa beacon yako namba ndio hii, andika. Na ile pale, na ile pale. Au ukirudi ukianza ati kujenga, unaambiwa nani anakuambia ujenge kiwanja wenyewe?
Kuna mtu mwingine.
Oh, niliuziwa nini? Ya hii naambiwa hata haijulikani kampuni gani. Watu walikuwa wanafanya hapa area hiyo. Nikasema area kulikuwa dangerous.
Eh.
Maji tulikuwa tunachota maji ya kunywa, nachota Dandora phase 1. Huku hakuna kitu, ni mahindi na mandizi na marisasi.
So ulikuwa unapita tu hapo katikati ya
Napasua katikati, mimi sita kujua wale watakutana mimi nitaonana nao. Mtungi moja natumia 6 months. Hiyo maji napiga mswaki na kunywa. Kuoga yangu ni Sunday peke yake, siku nyingine sioge, wataning'olea gate. Naoga kwa hii mto. Chap chap.
eh,
Sunday ile asubuhi niko kwa mto, jua ikitokea, nafua manguo zangu nini, nishafuafua na nini, naoga kwa hii mto, narudi haraka haraka na vifurushi yangu hapa.
eh,
Zamani hapo ukimwaga material ukirudi
imeenda.
ile ile lori unamwaga material sio mchanga, hiyo hiyo lori inarudi tena kubeba. Nilikaa hapa nini, hata Gikomba ilikuwa hakuna kitu.
Eh, bila wala juu ya masaa ni kama tutaorganize tukuje tena tupige story ya Kasarani, si ndio?
Huku.
Lakini leo tumalizie jeshi alafu si ndio? Ama unaonaje?
Yeah, naweza enda.
Eh, wacha leo tupige story ya haya. Sasa after umeingia jeshi, ulikuwa umeniambia hapo awali kuna time ulikuwa umeencounter na akina Idi Amin.
Yeah.
Unaweza tupige story yake kidogo vile kulienda?
Wakati ya Idi Amin, sikio Idi Amin alipitisha instrument nyingi sana ya vita.
Ah. Mhm.
Ilikuwa ni 74, 74, 75 hapo.
Mm.
Alipitisha instrument nyingi zikitoka Mombasa, tanka za chain zilikuwa zinaelekea Uganda.
Mhm.
Tukaacha kambi kazi, tukaulizana mbona huyu jamaa matanka haikuishi mpaka jioni saa kama itanka bado zinatoka Mombasa zikienda Uganda.
Eh.
Za Russia, za nyororo. Sisi tulikuwa hatuna.
Eh.
Iko ingine ilikuwa inaelekea kama Volkswagen inaanguka kwa kambi hata haijaenda. Kwa kambi ngama jamaa, hii ni Volkswagen, usikii vile nalia, hii ni kombi. Hata engine vrrr, ikienda kuchukua kona tena inaenda fanya service, ikaanguka mguu juu.
Ikaanguka.
Nikamwambia sio. Hii ndio unasema tanka. Tanka ulionaje zile zilipita leo?
Eh.
Ndio usiku tukaambiwa, ndio kwa news kidogo, tuki news ya saa 1, Idi Amin anataka paka Naivasha. Territory ya Uganda kurudi hivyo paka Nakuru yote ni ya Uganda.
After tu hizo lori zimepita.
Sasa vitu zake zishapita zote. Ikakuwa usiku na sisi tufunganye mizigo Kacheliba. Tulikaa Kacheliba 2 years bila kuoga. Lakini hatukupigana. Idi Amin alirudi akaona.
Haiwezi. So hapo ndo saa mpaka ikasongezwa hadi Western huko.
Mpaka yetu tulikuwa tu, yeye anasema kwenye ramani ya Queen Elizabeth.
Ah.
Hata si watu wengi ukimuuliza, hata nafikiri rais, mama, minister, sijui ma MCA, Kenyatta ilikuwa inaitwa nini?
Sijui.
Kenyatta National Hospital. Na hata ikuwa kubwa hivyo, ilikuwa kanyumba kamoja, hata utafikiri ni nyumba ya mtu binafsi ka self.
Mm.
Hiyo yuko parking ya Kenyatta sasa nakwambia.
Eh.
Kanyumba kadogo hivi kamaridadi kama ya kizungu hizi za zamani, ka self na iko stairs. Nobody knows, hiyo ndio ilikuwa Kenyatta. Lakini ilikuwa inaitwa King George Hospital.
King George Hospital.
Kenyatta National Hospital ilikuwa inaitwa King George.
Aha.
Haya, ukija ukiangalia na ilikuwa inaitwa
King George. Who is King George?
King George alikuwa nani?
King George alikuwa alishikanaje na hiyo hosi ya Kenyatta akakuwa
nini King George ni wale masetla walikuja before Kenya na watu kama kina mtu kama King George na Lord Delamere.
Oh.
Wao ni wale masetla since from British.
Oh.
King George.
So King George sasa ndo akuja akafungua hospitali yake.
Eh.
Aha.
Inaitwa King George Hospital. Hiyo wakati ya ukoloni zamani, zamani town ni vumbi, hakuna lami.
Yeah.
So hiyo hosi imeridhiwa kutoka kwa King George ikakuja Kenyatta.
Ikakuja
Mm.
Oh, sio zamani ilikuwa inajulikana kama Kenyatta Hospital.
Kenyatta. Hapana, King George.
Oh, ilikuwa King George.
Mm.
Hata hiyo unasikiaga Central, at Central Police Station.
Eh.
Yeah.
Hii Central Police Station ile ilikuwa inaitwa Kingsway Police Station.
Eh.
Kingsway.
Pale iko Kingsway Tire, hiyo ndio ilikuwa police station.
Eh.
Oh.
Huko huko kwingine sasa, hiyo area hiyo yote ilikuwa kichaka.
Ah.
Hiyo museum yote Grogan ilikuwa msituni, hakuna kitu, hakuna nothing.
Ah. Eh.
Tunaweza endelea.
Sasa ukija kuangalia, si watu wengi wanajua city.
Mm.
Hata kuuliza mtu Kenya Bunduki iko wapi, you don't know. Unajua Victoria Street hapa Luthuli.
Aha.
Si Victoria Street inarudi Kitaska pale wanapaka gari ya Kangemi.
Eh. Eh.
Hiyo supermarket iko hapo hapo, ndio ilikuwa zamani Kenya Bunduki inauzwa pisto, magari za ndege. Hata sasa hivi kwenda kwa hiyo nyumba utaona imeandikwa Kenya Bunduki. Hapo ilikuwa inauzwa magari, nyumba za Wahindi. Sasa mimi nimelelewa area hiyo.
Mm. Sasa mkiwa pale sasa mnalinda nchi yetu na Idi Amin, back to Idi Amin.
Yeah.
So Idi Amin nini ilifanya akaachilia mambo na Kenya sasa?
Aliona hiyo nini ndio akaretreat, akaona hiyo hakuna haja.
Ulisema alikuwa Kenya.
Alikuwa mwanajeshi wa Kenya eh.
Alafu sasa ilifanyikaje akaenda aka take over Uganda?
Wakati ni vile mi sasa hapa nitoke mi sinazungumza Kiborana na Kisomali, niende Somalia nipewe rank meja, nikuje mpaka nikuwe sasa mkuu wa jeshi, nibadilishe serikali.
Mm. Mm. Ah, aha. Eh. Alafu ubadilishe serikali.
Idi Amin alikuwa third hii battalion tu, hii battalion kwako.
Na bado wakati huo ni ukweli alikuwa anakula watu.
Aha.
Hapana, hii kukula watu ilianza nyuma akienda enda Uganda.
Mm.
Kwa maana alikuwa King's African Rifle wakati ya Queen alikuwa sergeant.
Ah. Aha. Mhm. Ah.
Sasa ndio hapa ndio hivyo hivyo rank alipotoroka hapa akaenda Uganda, ndio Uganda akaanza kupanda panda nini marank, ndio akapindua serikali.
So akipindua serikali, ili affectaje sisi ama tuko na effect sisi kama Wakenya?
Na sisi ilikuwa tuna effect sana.
Eh. Na hizo stories zenye tunasikianga sijui alikuwa anachukua watu anawamwaga kwa mto nini.
Ya hiyo
Ilikuwa story ya viwete.
Mm.
Alikuwa anakusanya viwete
viwete alikuwa anaenda kwa mwaga River Nile.
Mhm.
Alikuwa anasema tu hapa kiwanja, alikuwa anasema nikukate kidogo.
Mhm. Mhm.
Ni kama Haile Selassie.
Mhm.
Haile Selassie 1965 nilikuwa nasoma shule Ethiopia.
Mhm.
1965 ndio nikakuja huku kwa sababu familia yangu wako huku. 65 67, 65 67 68 hapo.
Mhm.
Haile Selassie alikuwa Amerika. Akasema nini? Akasema hawezi fanya nini ile.
Takugonga hiyo.
Akasema hawezi fanya, akaenda Amerika. Kwenda Amerika akasema siku ile atarudi Ethiopia, hiyo anazungumza na Kiethiopia.
Mm.
Anasema siku ile nitarudi Ethiopia nitahakikisha hakuna kitu kama msikiti.
Msikiti.
Unajua kuna majusi hata nini, hata kuna Wamokorino, Waborana Mokorino wanakitembea na kilemba, wana msalaba na wanapiga ngoma, Waborana Mokorino wa kutoka Ethiopia wana believe in Israel na Waisrael hata wajui.
Eh. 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 Aya. Aha. Eh.
Wakati nikibeba group ya Israel kama December manini, naambia, "Oh, you know tomorrow is a Christmas," wananiambia, "We don't know."
Mm.
So Israelites wenyewe hata watambui hizo vitu.
Hawatambui, hawatambui.
Ndio maana nilikuwa nasikia tu sijui ati Israel yenyewe iko covered na ile system fulani ya protection, lakini sasa sisi Wakristo tunaamini.
Si urongo. Mnaamini ati Bwana amezaliwa nini, sijui ngoma nini.
Eh,
Namwambia iko group ilikuwa inakujaga Disemba, tuko kama gari 10 20.
aha,
Naambia ule mkubwa wao, tell your colleagues tomorrow it's a Christmas.
mm,
Ananiambia, "No, we don't know, we don't celebrate, we don't know what is the Christmas, nothing like that." Sasa ukija kuangalia nini, Haile Selassie alisema akirudi Ethiopia atavunja misikiti zote.
mhm. Anaenda yote
Kufika amepinduliwa. Akanyaga Ethiopia hivi alipigwa makofi kama 3 hours huko Amerika. Kushuka kwa gari hivi akikanyaga chini anaingia Land Rover military police.
amebadilisha.
Ilikuwa sentence ya Haile Selassie ni kama ya Romans of Empire.
Ah.
Ukikosa unatupwa pali kama Kasarani, unatupa uko na mkuki na kitambaa nyekundu umefunga hapa, unapigana na simba ya dume. Hiyo simba ukiua, sentence yako ya kinyonga imeisha.
So hivyo ndo sasa alifanya.
Yeye aliwekwa pali kama Gituamba.
Oh.
Aliwekwa pali kama Gituamba, anapewa chakula pilipili kali mpaka kaaga.
Ehe.
Nini, Haile Selassie alikuwa bibi ya kwanza alimuua, hakuna mtu anajua, na akamuua kijana huyo, kijana wake alikuwa Colonel wa Air Force, alitaka kumpindua serikali ikashindikana, akamuua.
Mhm. Mm.
Aliua mama na mtoto.
Eh, eh. Noma sana. Noma sana.
Kiti yako, kiti yako unajua, you know.
Noma sana. Sasa dadi, unajua leo tulikuwa tu tunapiga raundi, tulikuwa tunapiga survey.
Yeah.
At least tumejua vitu mbili tatu, but mi nitakurequest either kesho ama kesho kutwa tunaweza organize tukuje mapema, alafu tukae chini ndo tupatie history yote sasa ya Kenya.
Sawa. Yeah.
Hiyo yenye ulikuwa unajua, alafu pia tupatie story ya Nairobi, ya Ethiopia kidogo na vile Kasarani imekuwa Kasarani, si ndio?
Sikuamini mji itakuwa hivyo.
Eh,
Urongo sai sai nishaanza mbio, niko Santo, nimerudi Pandei, wasining'olee gate.
eh, washindaniaje?
Maragwe siweki supu, naipiga na njugu, napiga kama njugu na turungi, iko boil hivyo.
Ah, ah, eh, ikuwa boiled tu hivyo. Eh,
Sitaki ati mambo ya mchuzi, niko peke yangu alone. Hata najaribu kuambia mtu, mtu anapita hapa Kibati pap, naambia hebu njoo, ananiambia niko hapa hapa, hata sisimami hapa, ni kichaka bana, hizi mapunda milia.
mhm. Hapa siji.
Ananiambia uogopi hapa? Naambia mimi niko town city center, unaniambia kuogopa?
Eh.
Sasa nimemaliza 35 years hapa.
So huyu anaitwa Nuru mazee, 35 years akiwa hapa Kasarani Shieko.
Yeah.
Najua tunakuja the next episode, actually tutakuwa tuna cover a lot about Kasarani, a lot about Eastleigh, Nairobi City vile ilikuwa, alafu atatupea story kidogo ya Ethiopia, but for today's manzee hatukuwa tumejiplan, ilikuwa tu tunapita, alafu weather nayo unaona hey, imekataa, hatuna light, so till next time manze, remember to subscribe Zero TV kama kawa.
Thank you. Inshallah.
I go by the name DJ Ostar.
Inshallah.
Inshallah daddy, si ndio?
Mungu akijalia.
Wazi wazi wazi. Peace out man.